Maana Mungu akitusaidia toka tulipoanza na hata kufika siku kama ya leo, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Bwana ametuwezesha, ni Bwana ametusaidia, amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwaminifu kwetu, ametuwezesha hata kufanya yale ambayo tusingeweza kuyafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapofanya maombi tunaona akitupa neema, tumeona akitusaidia na hata kutubariki. Na leo tutaenda kujifunza kuhusu maisha yako yakimpendeza Mungu atafanikisha njia zako. Maisha yako yakimpendeza Mungu atafanikisha njia zako. Angalia kitabu cha Mithali, hata tunapoomba kwa ajili ya kanisa dunia nzima, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya maisha yetu, tunamhitaji Mungu sana. Tunamhitaji Mungu sana kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kanisa nzima, mwili wa Kristo dunia nzima unamhitaji Mungu, sababu kanisa linapigwa vita sana, pigwa vita kiroho, vita kiuchumi. Yaani shetani hataki kuona kabisa kanisa la Bwana likiendelea au limesimama. Hataki kuona kabisa watu wakiokolewa. Wakati mwingine amelipiga kanisa kwa maeneo mengi sana, hata kiuchumi amelipiga kanisa ili lisiweze kuhubiri Injili. Unajua Injili pia ili uweze kutoka uende maeneo mengine inahitaji fedha, inahitaji fedha. Na shetani akijua kabisa hilo kabisa, ili aweze kuzuia kazi isiendelee, anapiga uchumi wa kanisa, uchumi wa watumishi wa Mungu, uchumi wa familia zetu. Hataki kuona kabisa kazi ya Mungu ikiendelea. Na wakati mwingine amejenga watu katika msingi ya kwamba wakija kwa Yesu lazima wapate vitu. Yaani shetani ameweka mentality zao, ameweka fahamu zao katika mambo kama hayo, kwamba ili kabisa waweze kuja kwa Yesu kuna vitu ambavyo watavipata. Ikafika siku nyingine watu walimfuata sana Yesu, watu wengi alipokuwa akihubiri, wengine wakamfuata wengi, akawaambia nyinyi hamnifuati kwa sababu ya kitu kingine chochote, ila mnanifuata kwa sababu mlikula mkashiba. Na asilimia kubwa ya watu wako kanisani kwa sababu nini? Wanataka kuja kanisani ili wapate vitu. Na wengine wamekaa kanisani wamedumu kwa sababu kuna vitu wanapata pale. Wengine hawajaja kanisani kwa sababu eti wanamtaka Mungu, au kwa sababu kabisa wanataka kuokoka, au wanataka kumaanisha kwenye wokovu wao, au wanataka kumpendeza Mungu. Wako kanisani kwa sababu ya nini? Wanataka vitu. Ndio maana umekuta maisha yao yanakuwa ni ya kawaida tu. Na shetani amekuwa anafanya sarakasi kubwa sana ili kanisa la Bwana watu waseme tu wameokoka, lakini kwenye wokovu wao hawajamaanisha. Biblia inasema kwamba wananitaja, wananikiri kwa vinywa, lakini kwa mioyo yao wako mbali sana na mimi. Wanasema Yesu ni Bwana, anaokoa, ni mwaminifu, wana ushuhuda nyingi na ndefu kabisa, lakini ndani ya mioyo yao Yesu hayupo. Sababu nini? Wako kanisani wanataka vitu. Na kabisa tunahitaji baraka za Mungu, tunazihitaji kabisa baraka za Mungu ili tuweze kupeleka Injili, tuweze kufikia watu wengi, kanisa liweze kuenea, liweze kusimama. Tunapoabudu Bwana, mijengo yetu inahitaji fedha, viti tuweze kuwa na viti, tunahitaji fedha, tuweze kuhubiri Injili, watu waweze kuishi, wanahitaji fedha. Na hii kabisa Mungu ametaka tubarikiwe, tufanikiwe, ili tumtumikie kwa furaha. Bwana asifiwe. Mungu anataka kabisa tufanikiwe, tubarikiwe kiroho na kimwili, ili tumtumikie kwa furaha. Bwana asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Proverbs verse 8, chapter 8. Mimi hupendaga sana ya maneno. Verse 17 inasema kwamba nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Tunamhitaji Mungu kwenye huduma zetu. Kanisa la Kristo ulimwengu mzima linamhitaji Mungu. Kanisa la Yesu katika mji linahitaji Mungu. Kanisa la Yesu sio mjengo. Kanisa la Yesu ni mtu, ni mwanadamu aliyeokoka, mimi na wewe, ambapo tumeenea dunia nzima, tumeenea dunia nzima kwa ajili ya mapenzi ya Mungu mwenyewe.
Na kama vile ambavyo sisi ni kanisa la Bwana na tunataka kumwona Mungu kwenye maisha yetu, lazima kabisa tuwe ni waombaji. Maanake hakuna njia yoyote ile ambayo tunaweza kumwona Mungu kwenye maisha yetu akitufanikisha kwenye huduma zetu, akiinua kanisa kwenye maisha yetu, kwenye familia, kwenye utumishi wetu, pasipokuwa na ile nafasi ya kumtafuta Mungu, ya kuongea naye, kuwa karibu naye, kama vile ambavyo anavyosema kile kitabu cha Isaia 55 ule mstari wa 6 kwamba tukimtafuta yeye anapatikana, na tukimwita yeye yuko karibu, hayuko mbali. Anataka mtu ambaye anamtafuta ili apatikane kwake. Anataka mtu ambaye anamwita ili aweze kuwa karibu naye. Na kama vile kanisa tulivyo, tunapotamani kuona Mungu kabisa kwenye kanisa hii, kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo dunia nzima, kile ambacho kinaweza kusababisha Mungu aonekane kwenye kanisa, akilisimamisha, akiliinua, akiliongeza, watu wakiokolewa, lazima tukae kwenye mkao wa maombi, mkao wa maombi, tuweze kumwomba Mungu kila wakati. Then anasema tukimtafuta kwa bidii, anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukimtafuta kwa bidii ataonekana. Wapi? Kwenye maisha yetu, wapi? Kwenye huduma zetu, wapi? Kwenye kanisa ataonekana kutafuta kwa bidii. Na anasema nini? Utajiri na heshima ziko kwangu, nao utajiri udumuo na haki pia. Chochote kile ambacho tunakihitaji kama kanisa la Bwana, kama watumishi wa Mungu, kiko na Mungu. Baraka tunazozitaka Mungu anaweza kutuinua, anaweza kutubariki, anaweza kubariki makanisa, anaweza kutupa uwezo wa kufanya yale ambayo tunataka kuyafanya, tunayotamani kuyafanya. Tunatamani kuona huduma hizi zikiongezeka kabisa na watu wakibarikiwa, wakiwa wamefanikiwa, sababu kazi ya Mungu pia inahitaji uwezo na fedha. Bwana asifiwe. Na kama kabisa tunataka kuona kanisa la Bwana likienea na kufikia wengi ulimwengu mzima, lazima tuwe na wakati na Mungu tukimtafuta, sababu anapatikana. Mwita kwa sababu yuko karibu. Na utajiri tunaotaka, dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Nasi kanisa la Bwana ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatufai kuishi maisha ya umasikini, hatufai kuishi maisha ya kushindwa, hatufai kuishi maisha ambayo hana mafanikio, sababu Mungu wetu, Baba yetu, ana kila kitu ambacho ni kwa ajili yetu, si watoto wake. Ndio maana utajiri na heshima ziko kwake, tena unaodumu. Tunatamani kuona watu waliokoka wakibarikiwa, wakifanikiwa, wakimiliki. Tunatamani kuona kanisa la Bwana ulimwengu mzima likiwa limefanikiwa, likiwa limebarikiwa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, wapendwa, kanisa likiwa uchumi wake ni mbaya, huwa lina struggle sana. Hata watu wakati mwingine kuamini kuwa mahali pale inakuwa ni vigumu. Ndio maana unakuta watu wanatafuta sana makanisa ambayo there is a grow na watu ni wengi, na ambapo wanaona kuna mafanikio kule Haleluya. Yaani ukiangalia makanisa ambayo yako chini ndio yanaanza, yako kwenye wakati mgumu sana, maanake yanaonekana ni kana kwamba hayako hayana maana yote, lakini unajua kwamba bado Mungu yuko pale ndani tu. Yawezekana hata hapo mahali ambapo unaona kwamba hiyo kanisa ni ndogo, watu ni wachache, hapo ndio Mungu yuko zaidi, amejaa zaidi, tofauti na kule ambapo unakoona kumejaa, kumefurika, na mijengo ni mizuri na magari yamepaki nje. Bali Mungu anasema kwamba mawazo yangu sio kama mawazo yenu. Kama unawaza huko ndio Mungu amejaa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, hata mahali ambapo unaona kanisa ni ndogo, watu ni wachache, Yesu anasema kwamba palipo wawili au watatu niko katikati yao. Inawezekana hapo ndio mahali.